Wamewasilisha mada hizi muhimu kweli kwa utendaji wetu katika serikali za mitaa kwa weledi mkubwa kweli kweli. Nilisema pale mwanzo wakati ninafungua mafunzo haya kwamba ukisoma katika hali ya kawaida, ukiyasoma kusoma zile topic, unaona ni mambo ya kawaida sana, lakini sote ni tu mashahidi kwamba walipoanza kuwasilisha zile mada moja baada ya nyingine, tumeelewa kuna mambo muhimu kweli kweli yaliyokuwa yamejikita humo ndani. Mengine tulikuwa tunayafahamu, mengine tulikuwa tunatekeleza, lakini bila kuwa na bila kujiamini, without proper confidence. Lakini sasa baada ya mafunzo haya nadhani tumepata sasa ule uelewa stahiki. Kwa hiyo tuseme imeboost weledi tuliokuwa nao. Sasa naomba nichukue fursa hii kuishukuru sana Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Mambo ya Ndani na wizara nyingine zote ambazo zimeshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuandaa mafunzo haya. Ni mafunzo ambayo ni muhimu sana sana, narudia, ni muhimu sana kwa watendaji wa Wizara ya TAMISEMI au serikali za mitaa. Sasa nitoe wito kwa sisi tuliopata mafunzo haya, twende sasa tukahudumie wananchi kwa uwajibikaji mkubwa. Tumeelezwa hapa misingi ya utawala bora. Msingi namba moja pale juu, uwajibikaji. Ninawataka nyote kwa nafasi zenu, kila mtu kuhakikisha anatekeleza majukumu yake kwa weledi. Tuwajibike kuwahudumia wananchi. Tuhakikishe tunakuwa sehemu ya kutoa suluhu ya changamoto ambazo zinazikabili jamii zetu. Na siku zote katika utendaji wetu tuhakikishe kuwa hatui sehemu ya kikwazo cha kutanzua changamoto zinazokabili jamii. Tuwe na uwazi katika utendaji, tuwe waadilifu, tufuate taratibu, kanuni na misingi ya ufanyaji kazi, na muhimu tutii na kuzingatia haki za binadamu. Naomba nitoe pendekezo kwamba mafunzo haya yawe endelevu. Muendelee kuja kutukumbusha, kwa sababu ni kawaida ya binadamu kufanya kazi kwa weledi, lakini kuna wakati inafika ubinadamu ule unapata sijui masuala gani, badala ya kufanya kazi kwa weledi tunafanya kazi kwa mazoea. Tukishaanza kufanya kazi kwa mazoea ndo tunakinzana na misingi hii tuliyokumbushwa.
Sasa nikutake rasi, hebu weka utaratibu wa ndani na sisi tuwe tunafanya semina kama hizi, tunatafuta mtoa mada humu ndani anatukumbusha haya mambo mara kwa mara, alafu na ishuke chini, let it cascade down to the village level. Alafu hawa wanapokuja sasa, hawa wanakuwa ni external, lakini internally na sisi tuwe na mifumo yetu ambayo itakuwa inatukumbusha mambo haya ya msingi na muhimu kweli kweli. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nitamke rasmi kwamba nimefunga mafunzo haya ya uraia na utawala bora yaliyokuwa yanaendeshwa hapa kwa kamati ya usalama mkoa na kamati ya usalama wilaya ya Musoma. Mkoa kwa maana ya mkoa wa
Pili, hilo lilikuwa la upande wa ulinzi. Eneo la pili ni hapa ambako umemaliza kuhitimisha wasilisho hili ambalo linatutaka sisi viongozi kujikita katika kusimamia haya. Nadhani hii ipo katika nyanja mbalimbali, tunahitaji kujengewa zaidi uwezo, lakini na kuyaishi haya, kwa sababu mwisho wa siku kama wananchi watakuwa wamekusudiwa kupata huduma za kimsingi, let's say kituo cha afya, barabara, shule, kisima au kitu ambacho tayari ni mahitajio ya wananchi, na sisi ambao ndio watawala tunakuwa katika sehemu hiyo, tukawanyima haki ya msingi kusikilizwa na kuweza kuwasilisha ile linalohitajika, tunatengeneza mgogoro mkubwa, na mwisho sisi kama serikali tunakuja kunyoshewa kidole.
Semina hii kwa sababu imetukumbusha mambo mbalimbali sisi kama viongozi kufanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Sisi kama viongozi tukifanya kazi kwa kufuata sheria na kanuni itasaidia kupunguza malalamiko kwa wananchi, kwani kwa kiasi fulani itawaridhisha.
Wa kujali hizo haki za binadamu. Lakini nimekutana na baadhi ya viongozi wenzetu ambao tunajenga nyumba moja, tunafikia kugombea fito. Anakuwa kiongozi huyo haamini kabisa kwamba kuna askari polisi anafahamu kuhusu haki za binadamu, na hususan ngazi ya viongozi. Niseme viongozi ambao wanafanya kazi hizi kusimamia miongozo hii, wengi wetu tunafahamu sana haki za binadamu, na katika utekelezaji wa haki za binadamu changamoto hazikosekani. Niwaombe wenzetu wanaohusika na wanaharakati, lakini hata sisi wenyewe viongozi wa serikali tutambue hilo kwamba si wote wako vile ambavyo pengine tungedhani. Kwa hiyo tusiwahukumu watu wa aina hii kabla hatujaongea nao au
Sawa. Tunaona hii mikono hapo na rangi mbalimbali, na ile mizania pia inaonyesha kwamba watu wote ni sawa, huduma zitolewe bila ubaguzi, kuendesha shughuli za chama au taasisi kwa bila upendeleo au bila ubaguzi, lakini pia kutathmini watu wote bila kujali tofauti zao. Ufanisi na tija, tunafikia malengo, utendaji wetu uwe wa matokeo, matumizi bora endelevu ya rasilimali, lakini utoaji wa huduma za jamii kwa uhakika na kwa wakati, lakini pia hakuna mgongano wa maslahi. Je, sisi katika nafasi zetu sisi wenyewe tunafanya kazi kwa ufanisi na tija, au tunafika tu ofisini na kurudi jioni? Lakini mbaya zaidi, wale watendaji wa chini yetu wanafanya kazi kwa ufanisi na tija? Kwa sisi kama viongozi tuna wajibu wa kutathmini kwamba wafanyakazi au watu walio chini yetu wanafanya kazi kwa ufanisi na tija. Lakini kingine ni mwitikio au matarajio. Tunafikia matarajio ya wananchi.
Kujali na kusikiliza mahitaji ya watu, kutoa huduma kwa wakati na kwa haraka, lakini pia kukidhi matarajio ya watu. Ndugu washiriki, kuna changamoto kidogo kwenye hiyo, kwenye ofisi zetu unakuta ofisi ya mkuu wa mkoa watu wanashindwa kufika ofisini kwake, wanaishia labda kwa PS. Natoa tu mfano, simaanishi kwamba hapa hali iko hivyo. Practice inaonyesha hivyo sehemu zingine.
Aina mbili hizo
Wa serikali za mitaa, ili swali ndugu mkuu wa mkoa na ndugu rasi, nimeshangaa imekuwa ni swali gumu sana kwa viongozi walioko kwenye ngazi ya halmashauri tunaokutana nao, na imenitafakarisha sana. Wengi hawafahamu miundo ya serikali za mitaa, hawafahamu kabisa. Nikaona kuna safari ndefu ya kufanya. Nilikuwa najaribu tu kuwapa mfano mdogo kuhusu mamlaka ya uteuzi wa wakurugenzi. Nikawa nawauliza pale, hivi mwenye mamlaka ya kuteua wakurugenzi